Clouds FM imekuwa ni moja kati ya redio kubwa sana ambayo inafuatiliwa na watu wengi, wanasema this is the people station, na wamekuwa wakiunga mkono kwa kila kitu. E bwana, tunajua bifu ambalo lilikuwepo na lipo mpaka leo hii kati ya Clouds FM na timu nzima ya Wasafi, yani record nzima ya Wasafi, yani WCB, hawapatani kabisa na timu nzima ya Clouds FM. E bwana, ugomvi ambao sasa hivi unaendelea ni kuhusiana na Harmonize, Konde Boy all the way from Mtwara, Makonde huyu ambaye amekuwa akifanya vizuri sana. Sasa tunafahamu show ambazo zinaendelea, tamasha kubwa kabisa la Wasafi Festival ambalo ni tamasha limekuwa likifanya vizuri sana katika mikoa tofauti tofauti, na Makonde huyu amekuwa ni gumzo sana kutokana na kwamba haonekani kabisa kwenye tamasha hili la Wasafi Festival. Aliweza kuonekana kwenye tamasha moja tu la Mwanza na matamasha mengine kabisa hatujamuona na haonekani kabisa kama yuko karibu na timu nzima ya WCB. Sasa kuna mfanyakazi mmoja wa Clouds FM anaitwa Sudi Brown ambaye amekuwa akinyapia nyapia umbea tofauti tofauti, lakini mmoja kati ya umbea ambao hatukutegemea kumsikia akizungumzia ni umbea kutoka record label ya WCB, kwa sababu wana beef kubwa sana hawa jamaa kuzungumziana mara nyingi waga hawazungumziani kabisa, ingawa Rebo na TV ya Diamond Platnumz inajitahidi kupiga nyimbo ambazo hata wao wanazipiga. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Sudi Brown ambaye waga na kipindi cha You Heard pale Clouds FM ameweza kumzungumzia Harmonize Diamond Platnumz pamoja na kumlinganisha mule katikati na Alikiba. Kitu ambacho hapo amekizungumzia ni kuondoka kwa Harmonize, kwamba Harmonize sasa anakuja kuondoka pale WCB, na wamesema kwamba bifu hii itakuwa ni bifu kubwa sana tofauti na hii ambayo tunaiona sasa hivi, yani Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Wao pia wamekiri kwamba Diamond Platnumz ana nguvu sana, na ikiwa Harmonize ataondoka pale WCB basi bifu itakuwa kubwa zaidi, na wameweza kuonyesha vitu tofauti tofauti ambavyo vinaashiria na kuthibitisha kwamba muda wowote tu Harmonize anaweza akaondoka pale WCB kutokana na show ambayo iliweza kufanyika pale Dodoma, kwamba Harmonize hakuweza kupanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival, na sababu kubwa ilikuwa ni nini? Harmonize aliweza kukatazwa na Diamond Platnumz kuweza kupanda kwenye show hiyo ya Wasafi Festival. E bwana, mambo ndio yanaanzia hapo sasa. Harmonize aliweza kusema kwamba hatokuwepo kwenye show ya Dodoma, hivyo timu nzima ya Wasafi yani WCB waliweza kuelekea zao Dodoma na kwenda kupiga show, ambapo show hiyo iliweza kufanyika vizuri zaidi. Lakini tunaambiwa kwamba katikati ya show kabla ya Diamond Platnumz hajapanda, kwa sababu siku zote Diamond Platnumz waga anapanda mwisho wa show, yani mara nyingi waga anakinukisha kinomanoma kuanzia mishale ya saa 8 hivi na anakipiga mpaka labda saa 10, saa 11. Kwa hiyo waga anaamsha kinomanoma, na siku zote King waga anakuaga mwisho kabisa. Hatujawahi kuona show ya Diamond Platnumz inaanza mwanzoni. Sasa katikati wakati show inaendelea, tunaambiwa kwamba Harmonize aliweza kufika Dodoma, kwa sababu Dodoma ni karibu zaidi, kwamba ukiwa Dar es Salaam hapa Dodoma ni pale tu unapaona, sio mbali sana kusema kwamba utalala njiani. Sasa Harmonize aliweza kufika kwenye hoteli ambayo alikuwepo Diamond Platnumz kwenye room kwa ajili ya kujiandaa na show ambayo ilikuwa inaendelea, wasanii wakiendelea kufanya yao kwenye jukwaa hilo kama vile Mbosso na Rayvanny na Queen Darleen, watu wengi ambao walikuwa wanafanya show hiyo, Young Killer na wengine wengi. Harmonize tunaambiwa alifika kwenye room ya Diamond Platnumz Simba Chibude ambaye ni CEO wa Wasafi TV na kugonga chumba hiko ili kuweza kuzungumza naye. Diamond Platnumz aliweza kufungua mlango na kumsikiliza. Kwanza alikuwa surprise na kile ambacho ameweza kukiona, kwamba kumuona Harmonize ameweza kutimba Dodoma. Sasa Harmonize aliweza kuongea na Diamond Platnumz ambaye ni CEO na kumuomba aweze kupanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival.
Ikumbukwe kwamba Harmonize alisema hatakuwepo na baada ya hapo akaweza kuhudhuria. Kwa hiyo alichokifanya Diamond Platnumz, mimi nanukuu tu kutoka hapa kwenye umbea wa Soudy Brown, anasema kwamba Harmonize aliweza kukataliwa na Diamond Platnumz asiweze kupanda kwenye jukwaa hilo la Wasafi Festival. Hivyo basi Harmonize aliweza kujaribu kumprizi na kutaka kulazimisha ili aweze kupanda, lakini Diamond Platnumz aliweza kukataa kata kata na kuwaambia walinzi kwamba ikiwa Harmonize ataweza kupanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival basi watakosa kazi kabisa. Na unajua jinsi ambavyo mtu anaweza kupalilia kazi yake. Kila mtu analinda ugali wake, kila mtu analinda sehemu ambayo anapata chochote. Kwa hiyo walinzi wakamkazia Harmonize ili asiweze kupanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Na Harmonize alifanya hivyo, anasema kwamba alifanya kwa sababu kuwapa surprise watu wa Dodoma, kitu ambacho hakikumwingia akilini kabisa. Simba CEO Diamond Platnumz kutoka mbuga za Tandale akasema kwamba hapana, hii haikuwa sahihi kwa sababu haupo kwenye listi yetu. Bana, ni vitu ambavyo kama ni mwelewa na mzuri wa kuelewa na kushika maneno ambayo kila siku waga ninakwambia, inaweza ikawa ni kweli kwamba Harmonize anaweza akaondoka WCB muda wowote. Na kitu ambacho kinathibitisha haya mambo ni ule wimbo ambao Diamond Platnumz aliweza kuimba kitambo kile na kuweza kujitabilia baadhi ya mambo na kusema kwamba wakina Harmonize watamkimbia, watashindwa kumsaidia, Zari ataachana naye, vitu ambavyo vimeshaweza kutokea kadha wa kadha vinavyoonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz huko mbeleni atakuwa na mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo kitu ambacho kimeendelea kutrendi ni kwamba Harmonize huenda akarudi pale Clouds FM, kitu ambacho mashabiki wengi wanasema ikiwa atarudi pale Clouds FM bana kitanuka kinomanoma, kwa sababu hakuna kimbilio zaidi ya pale redio ya watu. Of course unaelewa ni kwa nini Harmonize anajaribu kujiweka pembeni sana na WCB, na Harmonize amejaribu kufanya vitu vyake yeye kama yeye, yani vitu binafsi, kwa sababu ana Konde Gang na vitu kama hizo. Lakini baadhi interview ambazo tumekuwa tukijaribu kumfanyia Harmonize, amekuwa akikataa kabisa na kusema kwamba yeye hajataka kuhama pale WCB na hawezi kuondoka pale WCB na vitu kama hivi hapo, lakini matendo yake hayaendani na maneno kabisa. Na Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kikapita kama upepo. Harmonize kwa sasa hivi amekuwa tofauti zaidi, kwa sababu ukirejea tu kile kipindi cha nyuma, show zote za Wasafi Festival Harmonize aliweza kuhudhuria na kuperform ile kinomanoma. Ukianzia Mtwara, aliweza kupanda kwenye jukwaa la Mtwara kwa sababu ilikuwa ni nyumbani kwao, na akaweza kuhamasisha watu na kuonyesha vibe lililokuwa limejaa kama lote wanavyosema Waswahili na vitu kama hizo. Kwa hiyo waliumiza sana. Mikoa yote aliweza kuzunguka, lakini kwa nini sasa hivi ratiba ndo zimbane aweze kushindwa kupanda kwenye majukwaa mengine ya Wasafi Festival? Lakini mashabiki wamesema kwamba bifu ambayo Harmonize anataka kuitengeneza na Diamond Platnumz itamshusha yeye Harmonize na sio Diamond Platnumz. Kwa nini? Kwa sababu Diamond Platnumz ni next level na ni mtu ambaye anakubalika kila kona, kila pembe, kila chocho na kila sehemu. Watu wengi wanakuwa wanamfuatilia na kumkubali kwamba Diamond Platnumz ni Simba na ni msanii ambaye amekuwa akiumiza sana. Kwa hiyo Harmonize inabidi ajipange sana ili aweze kuelewa ni kwa nini analinganishwa na Diamond Platnumz. Na katu mashabiki wamesema Harmonize usijilinganishe hata kidogo na Diamond Platnumz, kwa sababu Mondi bwana ni mtu fulani hivi ambaye ana nyota zake nyingi sana za kuwa star, kwa sababu hata Alikiba ameshashindwa kulinganishwa naye. Design kama Alikiba ameamua kuendelea kufanya mambo yake tu na kuachana na Simba huyu kutoka mbuga za Tandale ambaye kwa sasa hivi bwana huwezi kumshika. Na show ya Marekani aliweza kufanya poa zaidi na imenuka sana na watu walijaa kinoma noma. Na pia show zinaendelea kama kawizi. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo jamaa ana mapafu, ana pumzi ya kutosha, kwa sababu kufanya show kwenye majukwaa yote kama hayo sio mchezo. Wewe kama binafsi unamshauri nini mtu mzima Harmonize kutokana na hiki ambacho kimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii? Ni kweli Harmonize aliweza kufika Dodoma na kushindwa kupanda kwenye jukwaa la Wasafi Festival, lakini pia wewe unamwambia nini Harmonize ikiwa unahisi Kwamba akiondoka pale WCB anaweza akawa bado yuko kwenye kick kubwa, peak ambayo inaweza ikamfanya asichuje hata kidogo. Tulimuona Rich Mavoko alikuwa anafanya vizuri zaidi kwenye industry ya muziki kabla ya kwenda Wasafi, ila baada ya kwenda Wasafi alifanya vizuri zaidi, ila baada ya kutoka Wasafi aliweza kuboronga. Yani sasa hivi Rich Mavoko amekuwa kimya sana na watu wengi wanajiuliza Rich Mavoko yuko wapi? E bwana, ukidondosha komenti yako hapo chini itakuwa sawa zaidi, ukaniambia kuhusiana na sakata zima la Diamond Platnumz, Harmonize na Clouds FM kuweza kuingilia kati swala hili la Harmonize kuweza kuondoka